Maandamano makubwa yameripotiwa katika miji kadhaa ya Iran, huku makundi ya wananchi hususan makundi ya headliner na vijana wa kisiasa wakipinga makubaliano ya amani kati ya Iran na Marekani yanayojadiliwa hivi karibuni. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya kimataifa, maandamano hayo yalizuka hasa katika miji kama Mashhad na Tehran, ambapo waandamanaji walikusanyika nje ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje wakipinga mchakato wa mazungumzo ya amani. Waandamanaji hao walionekana wakipiga kelele na kubeba mabango yenye ujumbe mkali kama hakuna kusalimu amri kwa Marekani, amani hii ni usaliti kwa Iran, tunapinga makubaliano ya aibu. Baadhi ya makundi yalienda mbali zaidi kwa kumshambulia kisiasa waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, wakimtuhumu kwa kulegeza msimamo wa taifa katika mazungumzo ya amani. Waandamanaji na makundi ya msimamo mkali wanadai kuwa makubaliano hayo yanaathiri uhuru wa Iran katika sera za nyuklia, yanapunguza nguvu ya Iran katika eneo la Ghuba, yanatoa faida kubwa kwa Marekani, yanahatarisha usalama wa taifa. Wengine walihusisha moja kwa moja makubaliano hayo na madai ya kuinama mbele ya Washington. Kwa mujibu wa wachambuzi wa kisiasa, maandamano haya yanaonyesha mgawanyiko mkubwa ndani ya Iran kuhusu mwelekeo wa diplomasia na Marekani, mustakabali wa programu ya nyuklia, nafasi ya uongozi wa serikali katika maamuzi ya kimataifa. Ingawa serikali ya Iran imeendelea kushiriki mazungumzo ya amani, upinzani wa ndani unaonekana kuongezeka. Taarifa zinaonyesha kuwa baadhi ya makundi ya ndani ya siasa yanaona makubaliano hayo kama hatua ya kulazimishwa kutokana na shinikizo la kiuchumi na kijeshi. Maandamano haya yanaonyesha kuwa hata kama makubaliano ya amani kati ya Marekani na Iran yanaendelea kusogea mbele, bado kuna upinzani mkubwa ndani ya Iran unaoweza kuathiri mustakabali wa mchakato huo. Mimi ni Abdul Majid, hii ni NNJ TV. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina ndani na nje ya mataifa.